Naam, kama unavyoniona hapa anapatikana ndani ya biro ya Etat Civil ya Mairie ya Baraka ambako tumekuja kuongea na mkuu kiongozi wa ofisi ili kwenda kujua takwimu ya watoto walioorodheshwa katika miezi mitatu hii ya kwanza ya mwaka 2024 ndani ya mji wa Baraka. Kama unavyoona hapa kiongozi anaketi ndani ya ofisi yake ambaye nitaenda kwanza kumsabai ili tuende kujuana kwanza hali ameamka namna gani na pia labda kazi inaendelea namna gani. Kiongozi, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Na mnaweza kutambulisha mbele ya watazamaji wetu waende kujua wewe ni nani na katika mji wa Baraka na ofisi unapatikana ni ya wapi?
Ndio, kwa majina ni Maombi Musema, préposé wa état civil wa mairie yetu ya Baraka.
Naam, katika ofisi yenu mnahusika na nini zaidi sana?
Ndio, tunakuwa na kazi ya kuorozesha watoto, kuorozesha ndoa, vile vile kuorozesha vifo na vingine vikaratasi mbalimbali ambavyo vinahusikana na mambo ya mtu.
Naam, labda ni mambo ni mengi sana ambayo mnaenda kuorozesha hapa, ila sisi kwa muda kama nao tuongelee swala nzima la uorozeshaji wa watoto. Vipi takwimu zinasema namna gani? Mmeorozesha watoto ngapi kwanza mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu wa mwaka 2024 ambao tumeenda kumaliza hivi?
Ndio, katika trimestri ya kwanza ambao tunaimaliza sasa, tuliorozesha watoto 1177, wakiwemo watoto wanaume 624 na watoto binti 553. Ukijumlisha yote pamoja utapata hiyo hesabu ya 1177. Hawa ndio watoto ambao tuliorozesha katika miezi tatu ambayo ilipita, wakiwemo watoto ambao wanakuja ndani ya hiyo délai légal ya 90 jours, wakiwemo watoto ambao wanaorozeshwa kupitia majugement supplétif, wakiwemo watoto ambao wanaorozeshwa kupitia maprocuration ambao tunaiacha kuma hôpitaux mbalimbali.
Naam, labda appreciation yako ni gani kwa muda huu wa miezi mitatu wa mwaka 2024 tofauti na mwaka 2023?
Ndiyo, kila kukicha uorozeshaji wa watoto inaendelea kuongezeka siku baada ya siku, na hiyo tunaendelea kuishukuru zaidi, maana wazazi wanaendelea kujua umuhimu ya kuorozesha watoto. Ni kusema idadi ya watoto inazidi kupanda siku baada ya siku, na hii ndio souci yetu ya kuorozesha watoto wote ambao wanazaliwa hadi miezi 3 kwa bure. Ni kusema hii ni haki ya mtoto kufatana na code yetu ya famille. Kwa article yake ya 116 inasema kila mtoto anapozaliwa ni sherti aje aorozeshwe kwenye kwa ofisi ya état civil bure bila pesa.
Na ikiwa mwanamke au mzazi, tuseme tu mwanamke mzazi, mwanamke au baba akipitisha wakati huo wa kuja kuorodhesha mtoto kama ulivyosema siku 90 takriban miezi 3 hivi, azimio gani ambazo anaenda kuchukuliwa?
Ndiyo, mikataba ya hapo mbele ilikuwa tuseme nguvu kidogo, lakini kwa sasa serikali yetu inaenda na kujua shida ya watu ya pesa, ukosefu wa pesa. Kwa hiyo kuna wale ambao wamepitisha ni sheti waende mbele ku tribunal, na wakati wanaenda pale ku tribunal wanapata hiyo document ambayo tunaita jugement supplétif d'acte de naissance. Na ikiwa unaangalia vizuri kwa leo tunatumika na shirika ambao wanaita Avreo. Kwa sasa tunaorodhesha watoto kwa bure kupitia maordonnance. Nipatie ile ordonnance pale, kupitia ordonnance hii. Ni ordonnance ambayo ilikuwa signé na greffier titulaire na juge président wa tribunal. Na hapa huyu ni mtoto ambaye alipitisha iko na miezi 4 na nusu, na tulimfanizia hiyo ordonnance na anakwenda kupata kile kikaratasi bure. Nikusema hii vitu vinafanyika kwa muda, ni kwa muda tu fulani, kwa maana tunatumika na shirika, na hii shirika haiko shirika ya kutumika kila wakati, inatumika kwa muda kisha binapita.
Naam, kiongozi, labda tuseme swala nzima, kuna wazazi ambao hawajajua umuhimu wa kuorozesha watoto kwenye bureau ya Etat Civil. Sijui ujumbe wako unaweza kuwa upi kwa wale wazazi ambao bado wanabaki mitaani huku hawajui kuja na watoto kuwaorozesha kwa Etat Civil?
Ndiyo, asante sana kwa swala hilo. Kwa wale wazazi ambao hawayajua umuhimu ya kuorodhesha watoto, tunaweza tukawahimiza tu wajipe moyo. Tuko hapa kwa ajili ya kutimiza sheria. Tunaorodhesha watoto maana ni haki ya mtoto wakati anapozaliwa apate kile kikaratasi, inamsaidia zaidi. Huyu mtoto anakuwa afilie, mtoto anapata uraia, mtoto anapata jina kisheria, mtoto anakuwa citoyen, tunamuita citoyen. Un citoyen ni mtu alipita quelque part kwa etat civil akakuwa enregistré, iko na madevoir zake na madroit zake ndani ya nchi, anaweza akagombea, anaweza akatembea, anaweza akafanyiziwa madevoir nyingi zaidi na nchi yake. Kwa sababu gani? Anakuwa na vikartasi ambao vinaonesha utu wake watangia utotoni. Ni kusema ikiwa wanaendelea kugagaa huko mitaani, wanakosa kuja kuorodhesha watoto kwa ile dele ambao inasemwa pale, ni ole zaidi, wasiingie ma distraction, waje waorozeshe watoto. Hatupendi hata mtoto moja abaki bila kupata kile kikartasi.
Na mpenzi mtazamaji wa Panoramani TV, umeenda kufata vilivyo takwimu ni watoto gani ngapi ambao wameenda kuorozesha kwenye Etat Civil ya mji wa Baraka. Umeenda kujua wanawake ni wangapi na wavulana ni wangapi. Mpenzi mtazamaji, nakwambia ni hapa ambako tumeenda kufika mwisho katika maongezi yetu na mkurugenzi wa bureau ya Etat Civil ndani ya mji wa Baraka. Labda unaweza kuwa na nini la mwisho zaidi sana la kuongea kabla hatujajisepare?
Ndiyo, wito wangu ni kusema watu wote ambao wanapatikana ndani ya jiji letu la Baraka na kando kando mwake, tunawaita ambao wanazaa kila leo waje waorozeshe watoto. Hiyo tu ni ujumbe tosha ambao tunawapatia, na wajikaze zaidi, wawe wanakuja mbele ya wakati. Ikiwa baba yuko anakuja, na ikiwa baba alisafiri, mama usipitishe hii dele ya siku 90, kuja haraka uorozeshe mtoto, maana hiki kartasi ni kartasi ya milele kwa mtoto, maana haina date d'expiration. Ni kikaratasi kia muda wote ambao kitasaidia mtoto ndani ya nchi yake ya Kongo. Asante.
Naam, Faraja Mulumba Famore ndilo jina langu, kama tulivyoanza mwanzo mpaka mwisho. Hapa tumefika mpenzi msikilizaji, nitakuomba kitu kimoja tu, usikose kukommente, kupartager mavideo zetu ili ziende kupata hata followers nyingi na huku zikiboresha kazi zetu. Mpenzi mtazamaji wa Panoramani TV, nakutakia mchana mwema.